Kule China imewapokea viongozi kadhaa wa Kiafrika ambao wanashiriki kongamano baina ya nchi hiyo na Afrika wakati ikijaribu kuimarisha uhusiano na bara hilo kwenye utajiri mkubwa wa rasilimali ambako imetoa mabilioni ya mikopo. Na mmoja pia kati ya viongozi ambao wamekwenda China pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi mbalimbali wa Kiafrika. Kwanza Mr. Kibonde, mwenyekiti, uko salama?
Niko salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema? Habari ya chama cha Makini?
Habari ya chama cha Makini, tuko makini. Habari za Makini ni nzuri, na demokrasia Makini tuko imara, na wanawasalimu sana na salamu zenu.
Mambo yako vizuri kweli kweli.
Mambo yako vizuri kabisa, demokrasia Makini.
Sasa kwa hili hiki ambacho tumekishuhudia kwa China, hii inaendelea kuongeza nini hasa motisha kwa China bara hili la Afrika katika mataifa mbalimbali ambapo katika ushirikiano kiujumla?
Of course China kwa sasa hivi ni taifa ambalo linakuwa sana kiuchumi, na China inajitahidi sana kuwekeza Afrika. Kwa hiyo China kipo ilichokiona katika bara la Afrika, na ndio maana wanajitahidi sana kujisogeza katika bara la Afrika kwa ajili kubwa ni rasilimali tulizonazo katika hili bara la Afrika. Maanake lazima wajisogeze karibu kwa lengo na maudhui ya kuja kuchukua rasilimali zetu, lakini kwa manufaa kwa karne sasa hivi tofauti na karne za zilizopita, kwamba walikuwa wanaweza mataifa ya magharibi wanaweza wakaja Afrika wakachuma mali kwa maslahi yao wao, lakini kwa sasa hivi mataifa ya Afrika nafikiri yote yako makini. Kwa China uwekezaji wao kwa Afrika una faida baina ya China na mataifa ya Afrika. Nchi kama China wao wanaweza wakajitahidi, au mataifa mengi yanajitahidi kuwekeza sana Afrika kwa maana kwa rasilimali ili pande zote ziweze kunufaika na wananchi wa nchi husika waweze kunufaika. Lakini isipokuwa tu ni wale viongozi ambao wako madarakani hawajawa watu ambao wako tayari kuwatumikia wananchi, bali wako tayari kujinufaisha wao na familia zao. Hilo ni tatizo kubwa sana katika nchi mbalimbali za Afrika.
Moja ya mpinzani mkuu ni mataifa magharibi, na nazungumzia Marekani na mataifa mengine magharibi. Kwa hili ambalo China imelifanya, unafikiri tutarajie nini hasa kwa mataifa hayo, hasa kwa Marekani, kwa namna ambayo pia nayo inahitaji zaidi kuwa na wanachama wengi katika bara hili la Afrika, kuwa na uhusiano bora katika bara hili la Afrika? Tutarajie nini hasa katika hilo kutokana na namna ambavyo China imefanya? Tunakumbuka pia kama siku ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana, Marekani pia iliwalika baadhi ya viongozi kutoka Afrika kwenda Marekani kwa ajili ya kuzungumza mustakabali kiujumla wa taifa lile la wa Marekani, lakini pia na mataifa ya Afrika katika swala zima la kuongeza ushirikiano. China nayo sasa hivi imefanya. Nafikiri tuendelee kutarajia nini hasa katika mataifa haya yenye nguvu kubwa duniani, Marekani lakini pia na China?
Of course, kwa mimi binafsi muono wangu ni kwamba naona kati ya haya mataifa mawili makubwa ambayo ndio kwa sasa hivi yana ngome kubwa sana kiuchumi duniani. Kwa hiyo Marekani anavutia kwake na China naye pia anavutia kwake. Kwa hiyo inakuwa ni neema kwa mataifa ya Afrika. Kwa Marekani watajitahidi kujisogeza sana Afrika,
Ni neema kwa maana ya wale kuja kuwekeza katika bara la Afrika.
wale kuja kuwekeza kwenye bara la Afrika, automatically moja kwa moja hiyo neema itakuja kwa Afrika. Maana yake sasa China watakuja kuwekeza kwa nguvu kubwa Afrika, maana yake wakiamini kwamba wanataka kuipiku Marekani, na Marekani hilo jambo ambalo hawatolikubali. Kwa nao wataongeza uwekezaji. Kwa hiyo kiuhalisia na kwa namna yoyote inaonyesha ni jinsi gani bara la Afrika litakwenda kutamalaki kwa kupitia mataifa hayo mawili makubwa duniani kiuchumi.
Hamisi, mchambuzi, msomi usiyependa uteuzi. China imewaita viongozi wa bara la Afrika kwa ajili ya kuendelea kuongeza mustakabali wa jumla ya mataifa hayo na taifa la China katika suala zima la mahusiano. Jicho lako la kiuchambuzi unatizama kwa namna gani hilo kwa upande wa China?
China anazidi kujitanua kuhakikisha kwamba anaenda kuwa na nafasi kubwa ulimwenguni katika upande wa kiushawishi wa kidiplomasia, kisiasa, lakini pia kiuchumi anaenda kuwa mkubwa zaidi, na hiyo yote ni katika mapambano yake baina ya China na Marekani. Kama unavyofahamu, hawa ni mataifa makubwa mawili ambayo Marekani inaongoza kwa uchumi mkubwa ulimwenguni, taifa linalofuata China. Kwa hiyo kutokana na vikwazo na masuala ya kibiashara ambayo hawaaminiani baina ya China na Marekani, vikwazo vya mara kwa mara, China sasa anajitahidi kuangalia akimbilie maeneo gani mengine ambayo moja kwa moja ataenda kutanuka zaidi kiuchumi na kukaa vizuri, lakini zaidi Hayo yote hawezi kukaa vizuri bila kuwa na ushawishi mkubwa ulimwenguni. Kwa hiyo nayo anafanya ushawishi ili mradi aweze kufikia lengo lake la kiuchumi, lakini pia kama tunavyofahamu rasilimali nyingi duniani zipo barani Afrika, ndipo ambapo hawa wamepata utajiri wao kwa kiasi kikubwa. Kwa namna moja ama nyingine, uwezi ukaupata utajiri, uwezi ukakua kiuchumi kama kukumbatia Afrika ambapo ndo sosi ya rasilimali nyingi ulimwenguni, ukizingatia madini ambayo ndo utajiri sehemu ya miundombinu amekuwa China ndo ambaye anashiriki sana katika maeneo hayo ambayo moja kwa moja yanagharimu mabilioni ya dola. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kutumia kukubalika huko, China inataka ikubalike zaidi, lakini pia iweze kukua zaidi kiuchumi, akiwa ipo katika mashindano makubwa sana na Marekani. Na hiyo moja kwa moja niseme tu Afrika inapaswa iwe na angalizo kubwa sana kwa hapo baadaye, kwa namna gani.
Vuta pumzi. Vuta pumzi.